Eneo la Zamahero wilayani Bahi ndipo kinajengwa kiwanda hiki chenye thamani ya shilingi bilioni 34 kikitarajiwa kuwa mkombozi kwa wachimbaji wa madini ya nickel na shaba.
Pamoja na kiwanda pia atakuwa na uwezo wa kutusapoti ili tuweze kupata nguvu za kuweza kuchimba migodi yetu, kwa sababu migodi imekaa lakini nguvu inakuwa hakuna. Lakini kwa utakaji wa kopa katika kiwanda hiki, natumaini kwamba hata wao watajitahidi kufanya support kwa wachimbaji wadogo ili kuweza kupata mahitaji ambayo wanahitaji.
Wachimbaji watakuwa hawawezi kuendelea kuhangaika na soko la nje kwa sababu tutakuwa tuna kiwanda tayari ambacho kinaweza kikaprocess hizo material za wachimbaji. Kwa hiyo watakuwa wanaweza kurudi kwenye migodi na kuendeleza uchimbaji wao.
Ujenzi wa kiwanda hiki unafanyika kwa awamu mbili.
Tumeanza na plant moja kwanza kusudi tukiwa kwenye majaribio, lakini baadaye awamu ya pili tunaongeza mashine nyingine tatu ambayo itakuwa ni mashine nne kwa pamoja. Hizi planti nne zitakuwa zinazalisha tani 1,000 kwa siku. Kwa hiyo tunategemea kwa mwaka kuzalisha almost kama tani 300,000.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde anasema uwekezaji huu ni utekelezaji wa sera na sheria za kuongeza thamani ya madini nchini.
Hii ni hatua kubwa sana kwa Watanzania, ni hatua kubwa sana kwa maendeleo ya sekta ya madini. Lazima madini yetu yanufaishe Watanzania.
Kiwanda hiki pia kinatarajiwa kuzalisha ajira za kudumu 300 na ajira za muda pamoja na kuchochea ukuaji wa uchumi wa eneo hili na taifa kwa ujumla. George Mbara, Azam News, Dodoma.